Bichi Mtaani.
Hapo analazimishwa kutombwa, mwamba anamlazimisha kutomba hapo.
Hapa leo nakuletea matukio mbalimbali ambayo yanatokea beach, yanahusika na Beach Boy.
Hiyo ni intro, nitakuonyesha tukio zima. Huyo dada mpaka anachukuliwa anapelekwa huko na huyo mshikaji mpaka anapoenda kutombwa.
Na hili ni tukio la utangulizi ambalo linaonekana kijana akiwa anamforce mwanamke mpaka mwanamke anakimbia kama hivi.
Mimi nakuonyesha yote hapa hapa. Muona mwamba bado anamforce hapo, anaenda kulifuata boya lake
Tunaanza, tunamwona Beach Boy hapo anapita na mapira na jamaa kule akiwa anacheza na yule anakimbia kule.
dada yule. Mishe bwana, mchongo mzima ulianzia hapa. Umeona mshikaji alikuwa anauza maboya, alikuwa anapita. Muone yule pale akamsimamisha, wa ngoja nikachukue boya mazingira fulani nini, tuje tuogelee.
Wanakuja hapo wanakuja kununua mapira kama ilivyo, kuja kununua mapira.
Kama kawaida.
Endelea.
Mara nyingi waga wanapanga, unaweza kuona mtu anaenda kwa dem alafu baadaye ajifanya anachukua boya, hawanunui wala nini, wote ndo wale wale.
Haya ni mambo ambayo yanatokea bichi, na watu kama hawa ambao wanajitenga peke yao, yani wanajitenga mbali na watu wengi, wanakuwa wana mambo yao ambayo wanayafanya.
Bichi ndo ilivyo, fukwe ndo walivyo.
Kama unavyoona hapo ni wapo
Hapa anaonekana kachukua boya nini, madem pale wanaogelea ogelea. Umeona mchizi yule kavua shati ajifanya anacheza cheza na boya na lolote pale, uko mawindoni pale, vidada vinachekesha hapo, vinajifanya vitaki vyenyewe vinataka vizuri.
yani wanahesabika wapo sita. Ukimwacha jamaa ambaye alikuwa ananunua pira, kuna jamaa mwingine yule kule, na hawa madada wengine wapo watatu. Jamaa mwingine huyo hapo ambaye anaingia sasa, na maana wamegawana, na maana wapo huru kufanya chochote ambacho wanataka kukifanya, na ndio maana wanajitenga kama hivi.
Umeona mchizi bado anapiga doria, hivi ndo anavyofanyaga, yaani kama hataki mazoea mengi vile, anajifanya tu yuko pembeni nini. Safirauni mwenyewe msenge anaingia huyo hapo. Unaona mshikaji anaingia kawapita, ni kama hawataki.
Ndugu mtazamaji wa Senga Media, endelea kuangalia hii video mpaka mwisho ili ujionee mwenyewe mambo yanayoendelea huku beach.
Sasa demu akiona vile anaonekana ah, mambo yako fresh. Muona akaenda kuchukua boya kwa mshikaji wake, ana uhakika hapa mimi demu napata.
Kwa nyinyi ambao mna wake zenu, mna waume zenu ambao mnawaruhusu kufika bichi, basi wapeni angalizo na mambo haya ambayo yanaendeleaga huku bichi.
Dada ajitoa mnato alivaa kanga moja, huyo kashachukua boya yeye, sasa anajifanya anaogelea. Umeona mbinu zao hizo, wanajifanya yani kama wao wahusiki hivi.
Kama hivyo unaona wanaoga tu wanafurahi, na hapo mimi nimeificha kamera yangu kabisa, hamjaiona.
Mwamba ajifanya huyo kawafuata, hatimaye huyo kapatikana. Hivyo vinamshobokea vidada vyenyewe vinamshobokea dogo yule pale alivua shati ana jipya tena.
Kipindi nawachukua nahisi jamaa amekaa tu ovyo ovyo,
Umeona mshikaji yule yule, yeye ndo anailivuta boya hilo. Hao umeona washakuja watatu wote wawili hao wote wamemfuata yeye.
lakini mimi nilikuwa na wao kwa sababu nimewaona kabisa hawa wanapendea, watafanya tu mambo hivi hivi, na ndio maana nimekausha.
Sasa pale inabidi anamkataa hapo, anataka kubaki na yule alovaa kanga moja. Umeona kainuka, kamaona yule mweupe anaendelea mambo yake, kamwambia akae.
Unaona pale dogo alimpiga dole, ndio maana jamaa anamkimbiza, anataka achukue ile pira.
Yule dogo alovua shati kamtia dole, kamtia dole pale. Sasa baada ya kumtia dole kwa kashamharibia mwamba mingo zake. Mwamba ndo pale umeona kama anamkimbiza fulani hivi.
Unaona, hayo ndo mambo yanaendelea huko.
Maana kidogo alikuwa anavizia kitambo amekosa.
Yaani sijajua kama hawa madada na wale washikaji wanafahamiana au
Kwa hiyo jamaa alimtia dole demu wake pale. Mwamba kwa kama kazinguliwa fulani hivi, demu wake anatiwaje dole akati alishampata.
hawafahamiani, lakini
Kwa hiyo inabidi hapo aanze tena mishe za kutafuta tena hapo.
inavyoonekana wanaoga pamoja, wanafurahi pamoja.
Hizo ndo habari za bichi.
Na pale kuna dada yule kama ananiona hivi, lakini ananiona mimi peke yake.
Wewe una mke wako unamwacha acha tu aende huku. Huko kuna mafirauni, kuna watu wamepinda.
Kama unavyoona huyu dogo ameshajitenga na huyu na anamlazimisha dada kuvaa pira kama hivyo.
Unaona kama hapa dogo baada ya kupata boya kamchukua mdada huyo hapa tena kamzidi hadi umri, anamfosi kae kwenye boya.
Endesha pira mia amepeleka kwenye maji marefu, lakini dada anachomoa anakimbia.
Dada kakaa kwenye boya fresh, anaenda nyuma yake, dada kashtuka, usikae nyuma yangu tena, kamkasirikia kabisa.
Sasa na dogo yule pale hajiwezi, anaachana nalo yule jamaa, anajifanya anaoga tu anaoga, lakini ndio mitego yao huwa wanaanza taratibu taratibu.
Sasa kanambia wewe, huyo ndo wale wale. Dada anamkataa dogo huyo, ajifanye kuna mambo yake haelewi.
Naona amejaribu kuwavuruga kwa mbali kabisa, wanakoga kule, nimewavuta hapo, lakini kamera lenzi ilikuwa ndogo hapa, nataka nibadilishe lenzi.
Onekana tena shoga yao mwingine aingia kwenye maji. Ya hapa mwanzoni mwanzoni wanakuwaga kama hawana issue na wewe. Yaani mwanzoni mwanzoni wanakuwaga kila mtu anakuwa na mambo yake. Lakini wapi?
Hapo sasa
Wakishakusogelea wakikupa boya taratibu kwenye ndo utajua vizuri hawa ni watu au sio watu.
lenzi nimewapata kwa karibu kabisa. Kama unavyoona ndio hivyo madada watatu. Kwa inavyoonekana hawa madada na hawa washikaji,
Mwana dogo ajifanya naogelea muda wote yuko nyuma yule. Mwamba huyo hapa bado yule mweupe kumkataa, akamchukua huyu sasa huyu mama.
yani sidhani kama walikuja pamoja. Unaona hata yule dada anachimba chimba mikwara pale, alikuwa anakojoa pale, yule jamaa amemfuata akawa anachimba
Mwana mwingine kule anaforce kwa yule demu alokataliwa na dogo. Kuna mwamba kadinda kabisa ile.
mikwara, lakini wametengeneza tu urafiki
Hawa ni vyombo vyombo kweli kweli. Umeona wamefika mama hawajaniona kweli hawa.
wa haraka haraka, kutokana wako sehemu moja wanaoga pamoja.
Wanalizani wameniona maana nilivyoweka kamera yenyewe. Wapi sio. Zinazurura tu sasa hivi.
Kama hivyo unaona wanajiachia hapo, walikuwa wanakuja huku hawajaniona, kama yule dada nimeona amepata kiuno chake kigumu, lakini hawajaniona.
Hawajaniona mpaka dada katika viuno mbele yangu hajaniona. Wanacheza. Wamo tena kwenye maji sasa hapo.
Unaona anaendelea hapo kupongezana pongezana kwenye maji.
Hapo walikuwa wanapiga story hapa. Wanaongea ongea hapa.
Muda mdogo kashaona ameharibu, anakuja kujichekesha chekesha sasa, huko anamfuata nini?
Dogo.
Ah, unajua kitu fulani, hawa wajuani hawa wanakuza urafiki, kwa sababu ili wakirudi tena kwenye maji wote mazoe. Umeona sasa, Karudi tena kwenye maji, kashaanza kukaa nao karibu, anaongea naye fresh nini.
Toka.
Dogo anataka kuforce, afu anataka kuforce kwa mtu kamzidi hadi umri. Umeona hapo aenda kwenye matako nini, kamtia dole kwenye kipapa hapo. Umeona ile mkashtuka, alivyoingia chini dogo alimtia dole kwenye kipapa. Umeona dada na kitako huyo, afu dogo ajifanya kama sio yeye vile. Huyu naye ndo aonekana kashakubali kwa ule mshikaji huyu, ajui kinachoenda kumkuta. Wewe ngoja nikuoneshe mpaka ule dada anapopelekwa. Umeona ashaukalia mashine hapo, na ni mtu mzima, ambia shoga yangu njoo tuje wote. Mambo achikelea tu kula uloda. Watu wametulia tu. Dogo na ule dem bado anaendelea kuforce. Kanga moja tu dada ana moja, ana baya unaambiwa. Wote hao walikuwa wanamtaka huyu kwa sababu huyu anajua kanga moja tu akiifunua tu anaingiza chuma. Sasa kanga moja mwenyewe ndo mgumu huyo. Unaonekana mwadogo ajifanya anawasukumiza nini, anataka kuwavuta ili umeona kashamharibia tena mwenzake, yaani basi tu ana lolote. Muone dogo tembea na kanga moja alichobokesha. Watu wameshindikana huko, tabia mbovu. Umeona dada kabambiwa yeye mpaka chupi imeingia ndani, anaelewi. Hapa ndo pale dogo alivyomnanili alivyotaka kumtia. Mwangalie vizuri udogo ajifanya amezamia huyo, mwangalie vizuri, aenda kwenye matako ya mdada hapo, alimtia dole la kipapa. Mdada kama anainuka anakunja sura hivi, anasogea mbele hapo, ambia wewe mshenzi wewe wewe. Afu dogo kajifanya kanuna. Dada alivyoona hajibi huyo, kajichinga zake, lakini hapo alishatiwa dole la kipapa. Huku mwenzake anacheka, eh bwana, kaoge naye. Ah, wasitaki mazoea sijui nini. Dogo anamvizia huyu mweupe, huyu mweupe sijui ana shida gani. Muona mwamba kachanua miguu, mama kaikalia kabisa. Jamaa anamshika anavyotaka. Ndugu yangu, haya ndo mambo ya BEACH yanavyokuwaga. Unaweza ukaona mtu unamheshimu mtaani kwako, kumbe akienda BEACH hajiheshimu wala nini. Akienda huku wapi, watu wanajipigia tu. Pacome huyo kavaa kanga moja tu, hana baya wala nini. Shoga yake huku penzi limenoga na kijana, shafika mpaka huku. Sababu kijana anaonekana anataka kufanya issue sio, maanake huku anamforce. Sasa huku ndo ushaona sasa walipofikia. Nilikwambia nitakuonyesha mpaka imekuwaje imefika huku. Usisahau kusubscribe, mwaga like yako hapo, tembelea familia yetu kubwa. Unaona mwamba kashikilia kiuno hiyo. Subscribe channel yetu. Dogo hataki kuachia. Mama kashaona hapa kuna kuelekea na bako hapa. Na mama anaonekana kautaka madogo achezea matako kule nyuma. Amchezea matako tu. Anataka kuforce kukaa ndani ya boya moja afu boya dogo, mama mnene. Kwa hiyo dogo inabidi aforce tu aingie chini ili bi mkubwa akae aikalie. Kwa bi mkubwa anataka kuanza kukaa yeye, wakati dogo atashindwa kubambia kula mzigo. Kwa hapo bi mkubwa anataka mazingira kuondoka. Aondoke, maana hapo atashindwana. Mwana jamaa anazidi kumpeleka kule tu. Hapa ndugu yangu washaachana na wale wenzao wale. Yaani hapa wako mbali kabisa na wale wenzao. Hapa wako wenyewe. Wameuchuna. Mwana sasa ishakuwa varangati. Mama ashakata tamaa anaondoka. Dogo kaona haiwezekani, yani umekuja hadi huko afu uondoke kizembe hivi. Hapana.
Hauwezi ukaja hadi huku afu uondoke kijinga hivi. Ndio unaona hapo dogo anataka kuforce mzigo, wamshikilia kiuno nini, mambo huyo hapo haelewi na kubembeleza sana, yani ushakuja hadi kwenye himaya yangu afu unaletea mazoea, mbona force kuingia, hamna kuondoka hapa. Mama ana ugumu kweli kweli, na ukizingatia hapa ni kwenye maji, mama asipoangalia hapo anamkimbia kimbia, lakini alimkamata akamrudisha tena nyuma kule. Umeona alivyomshika sasa, kamuingiza kilazima. Mama anapiga kelele hapa, lakini hawezi kusikika. Huku alipofika huku ameenda mbali. Umeona dama sababu ya bahati mbaya limeondoka. Jamaa anamvuta sasa kule, akimvuta akiwa na boya inakuwa ni nyepesi kumcontrol kwa sababu anasukuma maji tu, boya anawapeleka. Mama tujue atafanikiwa kukimbia. Jamaa anaenda kukimbilia boya. Wae, huyu mama ndo aliponaga hivi wanangu. Umeona mamba, njoo chukue.